Akizungumza mbele ya wajumbe wa kikao cha kamati ya ushauri wilaya ya Kiteto, mkuu wa wilaya ya Kiteto ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama anashauri wananchi wawe na utamaduni wa kuibua hoja za kulisaidia taifa.
Kwa hiyo tunapokuwa tunajadili hapa, kila mtu ajue dhamana alionayo katika kuchangia kuleta maendeleo ya wilaya, katika kuchangia kuleta maendeleo ya mkoa wetu wa Manyara, hali kadhalika na kwa taifa kwa ujumla.
Batenga anasema utafiti walioufanya viongozi wa serikali ya Kiteto kuhusu idara ya elimu haswa shule shikizi umewezesha maeneo mbalimbali hapa nchini kutakiwa kuandika maandiko ya miradi ili wapatiwe fedha na serikali kwa ajili ya shule shikizi.
Tujaribu kuleta hoja za kusaidia wilaya yetu, lakini si wilaya tu, ni pamoja na kulisaidia taifa. Tayari kwa study sisi tulioifanya, tunao mfano ambao uko hai, tumeweza kulisaidia taifa kutatua tatizo la shule shikizi kupitia kwenye study tuliyoifanya wenyewe hapa hapa wilayani.
Afisa elimu msingi Papa Kinyikai akizungumzia fedha walizopatiwa na serikali kutokana na kuibua hoja hiyo kwa ajili ya miradi ya elimu hasa katika shule shikizi anasema
ya shilingi bilioni 1,140 milioni kutoka serikali kuu kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa 57 katika vituo vya shule shikizi 18 na ujenzi uko katika hatua za gebo na upauzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulielezea vizuri hili na matunda yake ndio haya. Idara pia ilipokea shilingi milioni 52 na laki 8 kutoka serikali kuu kupitia fedha zilizookolewa katika mapambano dhidi ya COVID-19 kwa ajili ya kujenga matundu ya vyoo 48 katika shule za msingi za Matereka, Njia Panda, Kinua na Chang'ombe na ujenzi umekamilika. Idara ilipokea pia shilingi milioni 40 kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kwa ajili ya kujenga vyoo matundu 24 katika shule ya msingi Kiteto na mradi uko hatua ya umaliziaji. Idara ilipokea pia shilingi milioni 136 kutoka serikali kuu kupitia programu ya EP4 kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa 6 na vyoo matundu 12 katika shule za msingi Chang'ombe, Emati na Sunya. Mradi umekamilika isipokuwa matundu ya vyoo kwa sababu tunahangaikia vifungu.
Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Sayari ya Iman.